Oh, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakuinua juu. Inua mikono yako mwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Bwana wa utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuwa mahali hapa Bwana. Tukualika Bwana, tukualika mahali hapa Bwana, ishia milele, ukatawale kwa nguvu, ukatawale kwa uwezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu, Mheshimiwa, tunakualika mahali hapa, ukatawale kwa uwezo na kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, tunasema ya kwamba Yesu Kristo, haleluya Bwana. Yesu Kristo, jina lako liinuliwe. Yesu Kristo, jina lako liinuliwe. Yesu Kristo, Yesu Kristo, jina lako liinuliwe. Yesu Kristo, Mikono juu, tunakupa sifa zote. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, Tunatamani kusikia mapenzi yako, tunatamani kujua yaliyo moyoni mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Roho ya Mungu tawala, Roho ya Mungu tawala, Roho ya Mungu tawala, kwa uwezo na kwa nguvu, kwa uwezo na kwa nguvu, kwa uwezo, kwa mamlaka, katika jina la Yesu.
Samueli aliitwa na Mungu, hakutambua sauti ya Mungu Baba, ndipo akaamuka akaenda kwa Eli. Eli akamwambia Samueli, sijakuita, anena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Sema nena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Nasema nena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako atasikia. Sema nena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako atasikia. Sema nena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako atasikia. Sema nena Bwana, nitasikia. Sema nena Bwana, mtumishi wako atasikia. Baba wa mbinguni, kanisa lako limesimama mbele zako. Zote twatambua ya kwamba wewe utayari kunena nasi. Nasi twasema Bwana, unene nasi tutasikia. Fungua mioyo yetu Bwana, ili uweze kunena nasi kadri ya vile umekusudia katika jina la mwanao Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana, kwa sababu wewe ndiye ushibishaye kanisa lako kwa neno lako. Na siku hii ya leo Bwana umejiandaa ili Bwana uweze kunena na kanisa lako. Kila mmoja wetu Bwana ana shauku ya kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tuomba ya kwamba Bwana, huu kwa sababu ni wakati maalum tulioweka wakfu kwa sababu ya kusikia neno lako takatifu. Tuomba Bwana ukaweza kunena kupitia kwa mtumishi wako. Tuomba Bwana ukamtumie kwa njia ya ajabu Bwana, na akaleta wasia wako kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mtumishi wako asimamapo, wewe utasimama pamoja na yeye kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kuwa utampa kumbukumbu ya utampa ufunuo wa neno lako Bwana, na pia utampa ulimi wenye usemi katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi Bwana, nasi watumishi wako tunakugoja na tutakusikia katika jina la Yesu. Tazama Bwana, wiki imepita, imekuwa ni wiki ya mwanzo wa mwaka Bwana, nawe umekuwa pamoja nasi. Tuamini Bwana una neno la wakati. Hata sasa Bwana, tuamini kupitia kwa neno lako Bwana utatusongesha mbele katika jina la Yesu. Umekuwa mwaminifu kwetu, nasi Bwana tumekuamini. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana tunaenda kusikia neno lako. Twamwombea pia mkalimani wa mtumishi wako, umpake kwa upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ili waweze kuandamana na ujumbe wako ukawafikiane kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimembariki Bwana na nibariki watu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukikutarajia. Kila mtu aseme amen. Mgeukie mwenzako mwambie tarajia Bwana. Katika jina la Yesu tuunganishe mikono yetu tumkaribishe mtumishi wa Mungu na mkalimani wake katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi mazuri kama njia ya kuamkua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapigie makofi zaidi katika jina la Yesu Kristo.
All right. Asante Elder. Mungu akubariki sana. Praise the Lord, church, once again. Praise the Lord. Amen, amen. This morning I'm born again.
Asubuhi ya leo ameokoka,
I love the Lord so much
amempenda Mungu sana
because he sent his only begotten Son
kwa sababu alimtuma mwana wake wa pekee
to die on the cross for the sake of our lives.
akafa msalabani kwa sababu ya haki yetu.
Were it not for the sacrifice of the cross,
Ingawa kama dhabihu ya msalaba
some of us would not be here.
wengine wetu hatungekuwepo,
But we are here because of the sacrifice
lakini tuko hapa kwa sababu ya dhabihu
that was made at Calvary.
iliyotolewa katika msalabani.
Praise the name of the Lord.
Tushukuru Bwana jina la Yesu.
Amen. We can sit down.
Na Bwana awabariki mketi.
My name's, for those who are watching us online,
Kwa sababu wanaotazama katika mtandao,
my name's Reverend Florence.
majina yake ni Reverend Florence.
I love the Lord so much, and I am happy because of him.
Anampenda Bwana, nafurahi kwa sababu yake.
Therefore, we want to welcome each and every one of us
Kwa hivyo tunawaalika kila mmoja wetu
as we listen to the word of God.
mnaposikiliza neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana atukuzwe.
Therefore, I also thank God for my sister,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mimi mkalimani.
my sister Catherine.
Asante.
God bless you so much.
Amen.
As we move together, we have a very short time
Tuna muda mfupi
according to our program.
kulingana na mtandao wetu.
Bearing in mind we have a readers meeting in the afternoon.
Tuko na mkutano wa viongozi afternoon.
So we are supposed to check on time so that we may be able to cover everything in Jesus' name.
Kwa hivyo tutaweka masaa ili tukaweze kutimiza kila jambo.
The word of God today will come from the book of Ruth.
Neno la Mungu asubuhi ya leo latoka kitabu cha Ruth.
But the book of Ruth.
Kitabu cha Ruth.
And we are going to learn some few things
Na tunaenda kujifunza mambo chache
as the Holy Spirit leads us.
kulingana na Roho Mtakatifu atakapotuongoza.
And therefore I want to take you very quickly in the book of Ruth chapter 1.
Kwa hivyo nataka tuenende pamoja nanyi katika kitabu cha Ruth 1
And we are going to move on.
na tutaendelea pamoja.
In the days when the judges ruled, there was a famine in the land, and a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech, his wife's name was Naomi. The names of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there.
Tunaanza katika kitabu cha Ruth mwanzo mstari wa kwanza. Inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda katika kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Haya, mstari wa pili. Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni ni Kilioni wa Efrathi na Bethlehemu ya Yuda, wa Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Verses 3, the Bible says, Now Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left with her two sons. Verses 4, they married Moabite women.
One named Orpah and the other Ruth. After they had lived there about 10 years, both Mahlon and Chilion also died. And Naomi was left without her two sons and her husband. Yes, you can read on.
Mstari wa 3 kwenda 4 unasema, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akalia na wanawe wawili. Wa 4 unasema, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Naomi na wakweze wa maombi.
I wanted to mark verse 6 says that when she heard in Moab that the Lord had come to the aid of his people by providing food for them, Naomi and her daughters-in-law prepared to return home from there. With her two daughters-in-law, she left the place where she had been living and set out on the road that would take them back to the land of Judah.
Mstari wa 6 na 7 unasema hivi, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia na ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. 6. Basi akatoka pale alipokuwepo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda.
Verses 13. Would you wait until they grew up? Would you remain unmarried for them? No, my daughters, it is more bitter for me than for you, because the Lord's hand has gone out against me.
Turuke mstari wa 13 inasema, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Verses 19. So the two women went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the women exclaimed, "Can this be Naomi?" "Don't call me Naomi," she told them. "Call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter. I went away full, but the Lord has brought me back empty. Why call me Naomi? The Lord has afflicted me. The Almighty has brought misfortune upon me. So Naomi returned from Moab, accompanied by Ruth, the Moabitess, her daughter-in-law, arriving in Bethlehem as the barley harvest was beginning.
Turuke hadi mstari wa 19 inasema, hivyo hawa wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote uliharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? 20. Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mstari wa 21. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani Kuniita Naomi, ikawa Bwana amenishuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Amenitesa. Malizia 22. Nasema basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Mmoabu mkewe, ambaye walirudi kutoka nchi ya Moabu, wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
Hallelujah. Praise the Lord. Now you can look up as we continue.
Haleluya. Tuacheni tutazame tunapoendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have read a very sad story
Tumesikia hili neno mapeleni.
about a family of Elimelech.
Tumesikia juu ya habari ya huyu.
The Bible says that there was famine in the land.
Biblia inasema kulikuwa na jamii katika ile nchi.
And when the famine came,
Na wakati familia ilipoinja,
this man called Elimelech
huyu mtu anayeitwa Elimeleki
took his family out of the land of praise,
aliwatoa katika mji wa shukurani
out of the land of Judah.
mpaka mji wa Yuda,
And he took his family
na akachukua jamii yake
out of the land of Bethlehem, Judah,
kutoka mji wa Bethlehem mpaka Yuda,
and he took them to the land of Moab.
na akawapeleka katika mji wa maombi.
Praise the name of the Lord.
Bwana, jina la Yesu libarikiwe.
And the Bible says,
Na neno la Mungu linasema
when they reached Moab,
walipofika Moabu
in a period of 10 years,
kwa muda wa siku wa miaka 10, Bwana asifiwe.
hallelujah, the famine can last even up to 10 years.
Amen.
Famine can last even up to 10 years.
Miaka inaenda kuendelea hata miaka 10. Amen. Kiswahili na ingine ni Bwana ni abarikiwa. Kiangazi kinaweza endelea hata miaka 10.
Praise the name of the Lord.
Jina la Yesu libarikiwe.
And in a period of 10 years,
Kwa muda wa miaka 10,
this family was remaining with only one original one.
jamii hii walibaki na jambo moja ambayo ilikuwa ya kweli kwa huyo aliyekuwa aitwa Naomi,
Only Naomi was remaining with her daughters-in-law.
kwa sababu alikuwa amewachwa na watu wakewe.
Wakwe. Praise the name of the Lord.
Wakwe. Bwana asifiwe.
And the Bible says that Naomi lost her husband.
Na neno linasema kwamba Naomi alimpoteza mume wake.
Naomi lost her two sons,
Naomi alipoteza pia watoto wawili,
Mahlon and Chilion. Mahloni na Kilioni.
Mahloni na Kilioni walipotezwa.
They both died.
Wote wawili walikufa.
And this woman is now desolate.
Na huyu mama alikuwa upweke.
She is left with her two daughters-in-law.
Aliwachwa tu na wakwe wake wawili.
They are also widows.
Hivyo hivyo kuna wale walio yatima.
They are also widows.
Kuna wale wa mama wa yatima, wajane.
Oh, wajane. Niongee kwa lugha gani? Pia nao ni wajane.
Pia hao wawili walikuwa wajane.
Praise the name of the Lord.
Jina la Yesu libarikiwe.
And so these women,
Na kwa hivyo hao wamama walikuwa upweke.
they were desolate. They don't have husbands.
Hawakuwa na waume wao.
They don't have children.
Hawana watoto pia.
May the Lord help us.
Bwana wetu atusaidie sisi.
So when Naomi went to Moab,
Wakati Naomi alipoenda Moabu,
she was emptied.
alikuwa upweke.
She was emptied.
Alikuwa upweke, hakuwa na chochote.
Alimwagwa.
Alimwagwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Alimwagwa.
Niani neto.
Can you speak in English? She was emptied.
Alikuwa amewezwa kutolewa. Amewezwa upweke kabisa, hana jambo lolote limebaki.
No husband.
Hakuwa na mume, hakuwa na watoto.
No children. Nothing.
Hakuna jambo alikuwa nalo.
It is a very sad story.
Hallelujah. Hakuwa na jambo lolote, hakuwa aliwachwa akiwa upweke.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Left with two daughters in law.
Na watoto wawake wawili tubaki walibaki.
Who are Catherine. Wacha tuelewane. Unajua yeye pia ni mzungu mwingine.
Amen.
You speak in English, I speak in Kiswahili.
Amen.
Sawa sawa. Basi Naomi
Then Naomi,
akaachwa bila mume,
she was left without her husband.
akaachwa bila watoto,
She was left without the children.
akaachiwa wake wa vijana wake,
She was left only with the in-laws.
na hawa watoto wasichana pia hawakuwa na watoto.
Even the in-laws had no children.
Hivyo ni nyumba ilikuwa imejaa hofu.
So the house was all horrible
Bwana atusaidie sana, kwa sababu katika kuondoka kutoka nyumba ya Bwana,
and the Lord may help us. So as it was in the house of Elimelech
kutoka katika uweponi mwa Bwana,
and in the presence of God,
ukitoka katika uweponi mwa Bwana,
if you depart from the presence of God,
utamwagwa na utakuwa tupu.
you'll be left desolate and with nothing.
Bwana atusaidie sana, na hautaweza kuendelea, maana tuliambiwa tuinuke
May the Lord help us. We'll never move on because we are taught to arise the last sermon.
na tuondoke,
And we are one who move out
kwa sababu Mungu wetu amekuja kutupigania.
because our God, because he has come to fight on our battles.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kwa hivyo katika mwaka huu ni mwaka wa kuinuka na kuondoka.
So in this year 2921, it's the year to arise and to walk and move on.
Lakini ole wake Naomi.
And so as there was Naomi.
Naomi aliamuka
Naomi arose at the time
alipoona ya kwamba njaa imeingia,
when she realized the famine was in her life.
na kweli njaa zinaweza kuingia.
And so the same, the famine is still in us.
Njaa inaweza kuingia ya chakula,
So the famine can be for food.
inaweza kuingia njaa ya fedha,
It can be for finance.
inaweza kuingia njaa ya aina yoyote.
It can be of any other kind.
Lakini wakati njaa itakapoingia,
But the time the famine is there,
hatutainuka na kuondoka tukielekea Moabu,
if you not wake up and go to a mount,
lakini tutainuka na kuelekea kwa Mungu wetu,
but you arise and watch to God,
kwa maana msaada wetu unatoka kwa Mungu.
because our help comes from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May the name of the Lord be praised.
Basi Naomi akainuka
So may Naomi rose up and her family,
na familia yake, wakaelekea Moabu.
and they left for Moab.
Walipofika mahali pale Moabu,
And then when they reached there,
wakakutana na watu wanaitwa wa Moabu.
and the people called Moab.
Na unajua Mungu anasema nini kuhusu wa Moabu?
And you know what?
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
In the book of Deuteronomy
23
23,
mstari wa 3,
chapter verse 3,
hao watu wa Moabu
the people of Moab, let us read.
kweli hawakunyimwa kabisa kuingiana na Waisraeli.
They were never prohibited to meet with the Israelites, to intimidate with the Israelites.
Let me check, I want to read
Let's confirm with the word of God.
Deuteronomy 23, if I'm right. Deuteronomy 23 verses 3. The Bible says that no Ammonite or Moabite or any of his descendants may enter the assembly of the Lord, even down to the 10th generation. Praise the name of the Lord.
Amen.
Moabites and the Ammonites were not Wamoabi na Waamoni hawakuruhusiwa kuingia katika kongamano la watu wa Mungu kutoka kizazi cha kwanza hadi kizazi cha 10.
They were not allowed to intermarry and even to meet with them over the generations.
Kwa hivyo Naomi alifanya hata kama watoto wangezaliwa katika familia yake,
Even if they were being of that generation,
Wangekuwa ni watoto ambao wangezuiliwa kuingia katika kongamano la watu wa Mungu, katika kizazi cha kwanza hadi cha 10.
Well, they were being prohibited to meet, to intermingle with the people of God.
Bwana tusaidie sana ili tusiingie katika mji wa Moabi,
May the Lord help us, that we may not intermarry or intermingle with them or
ili tusizalishe mbegu ambayo sio ya Mungu katika maisha yetu.
so that we cannot be contaminated with the people of the world. In other words, may the Lord help us.
Bwana tusaidie sana. Hivyo Naomi akawa ako tupu.
So that Naomi was left desolate.
Na siku moja Biblia inasema
And not even a single day, the Bible says.
katika mstari huo tunasoma wa Ruthu wa kwanza mstari wa 6,
In the book of Ruth chapter 1 verse 6,
Naomi akasikia siku moja
that Ruth had one day
ya kwamba Mungu wa Israeli
that God of Israel,
amekuja kuangalia.
he has come to watch on them, or to visit
Dada yangu na ndugu yangu,
my sister and my brother,
njaa haikai milele.
so that you stay and for God,
Shida ulio nayo haitakaa milele.
so that the problem that you have will never last forever.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Hiyo shida haitakaa milele.
That problem you're encountering will not last forever.
Ninajua biashara nyingi zimeguzwa,
It may be your businesses has been touched,
lakini hazitakaa hivyo milele.
but they will not remain in that condition forever.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord bless the name of the Lord.
Kwa hivyo ninakusihi usiende Moabi.
So I told my sister, don't go to Moab of the world.
Kaza mwendo ukielekea kwa Baba.
Strengthen your strength and go to the Lord.
Usiangalie kando na kando,
Don't look side and behind.
maana kando hakuna msaada wako,
Because from east or west there's no your help.
kwa sababu tunamtazama Yesu
Because you looked upon Jesus.
aliye mwanzilishi wa imani yetu
Because he's the author of our faith.
na atakayekuja kuikamilisha.
Because he's coming to accomplish our faith.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Naomi akasikia ya kwamba
When the Lord knows heard that,
hakuna ripoti nzuri kwa Waisraeli.
there was no good thing with Israel.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
Akasikia habari nzuri
She heard of a good message
ya kwamba Mungu wa Israeli amekuja kuwatazama.
that God of Israel had come to visit them.
Hata wewe ndugu yangu na dada yangu,
Even you, my sister and my brother,
kuna ripoti nzuri ambayo ipo njiani
there is a better thing that is on the way.
kwamba Mungu anakuja kukutazama.
As God is coming to visit us,
Mungu wetu anakuja kukutazama.
our God is coming to visit us.
Hautakaa kwenye hiyo hali milele.
That will not remain in that forever.
Kuna kutazamwa na Bwana,
There is the visitation of God.
kwa sababu yeye anatujua kwa majina yetu.
That God who knows us with our names and everything is familiar with him.
Yeye anarejesha furaha
He is God who can restore the joy.
because kwa sababu Naomi
Because as Naomi,
alisikia kwamba Mungu amekuja kutazama wana wa Yuda,
she heard that God had come to visit the children of Judah.
na Yuda maana yake ni sifa.
Now the word of the Judah is praise.
Mungu anarejesha sifa katika maisha yako,
May the Lord restore praises in our lives.
na Mungu arejeshe sifa katika maisha yako
And may the Lord restore the praise in our lives.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Na isikike furaha na shangwe
Now that is the joy of praise
katika maisha yako, na kusikike ushuhuda wa sifa
in our lives. That you may have a testimony of praise.
vile Bwana amekutendea
That what the Lord has done in your life. May you praise the Lord in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
As the praise of God comes into our lives.
Yule Naomi ambaye ni mtupu,
That Naomi, she was desolate.
empty,
And she was empty.
yule Naomi ambaye alikuwa tupu,
That Naomi was empty.
sasa akatengeneza safari
That she prepared for a good journey.
na watu wasichana wake wawili,
With her heart in laws.
lakini akawasihi sana
That she pleaded with them so much
warejee kwao, waende kwa watu wao.
that they may be restored to their people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Maana Naomi aliwauliza,
Because Naomi asked them,
hata kama ningezaa vijana wengine,
even if I had many sons,
je, mngewagojea wakuwe wakubwa wawaoe?
so that I would wait for them to grow so that they could marry.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Lakini kuna mmoja ambaye anaitwa Orpa.
That is one thing I pray from you.
Kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Orpa.
There is a man that called
Orpa ambaye
Orpah, yeah, the first one, yeah.
Orpa alirudi kwa watu wao.
That Orpah went back to his family.
But there is one who is called Ruth.
But there is this Ruth.
Ruth
Ruth,
alikatalilia na mama yake mkwe.
she was so much confirmed with his in-laws.
Akasema nitaenda na wewe.
And she said, I'll go with you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
When you read 1:14, that book of Ruth 1:14, at this they wept again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her.
Amen.
1:14.
Ruth 1:14, we go back. Nasema hivi kwa Kiswahili. Nao wakapaza sauti wazao, wakalia tena na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Akaambatana naye.
Hii inatufundisha nini?
What does this teach us?
Ya kwamba wakati wowote
That every moment that we may contact with our God, that we have an intimacy with our God.
tushikamane na Mungu. Tushikamane na Mungu. Hakuna mahali pengine utapata msaada.
There is no other way that you get his help.
Msaada huu mwingine ni wa muda,
That any other help is for a short while.
lakini Mungu wetu anaweza kukusaidia milele.
But our God is a long-lasting helper.
No matter kuwe na changamoto za aina gani,
It doesn't matter what you have.
tushikamane na Mungu.
That we may have intimacy with our God.
Kuwe na ugumu wa aina gani,
That we may serve God.
tushikamane na Mungu
That we may have intimacy with God.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Jambo lingine ambalo Ruth anatufundisha,
That what another thing that is God is teaching us.
maana tabia ya Ruth ni tabia ambayo tunaweza kuiga.
There is a character that God can mold.
Alikuwa na ile loyalty. What do we call loyalty in Swahili? She was loyal to her mother-in-law. Where are the Swahili people? She was, just understand, she was loyal. Alionyesha upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alionyesha commitment.
She showed commitment to her mother-in-law.
Praise the name of the Lord.
Amen. Praise the name of the Lord, church.
Ingawaje mama yake alijawa na mashida mingi,
Even if Naomi had a lot of problems,
huyu msichana ama mama mdogo anaonyesha kujitolea,
she showed all the loyalty to her.
anaonyesha kujukumika katika kukaa na mama yake,
She showed the commitment of being loyal to her mother-in-law.
anaonyesha upendo mwingi.
She showed a lot of compassion.
Ingawaje kile mama yake amebeba ni mashida,
Even if she had a lot of problems,
hata mama yake anasema ya kwamba ni mkono wa Bwana umekuwa kinyume changu.
even if the mother was saying that you have been empty,
Dada yangu na ndugu yangu, acha nikueleze,
my sister and my brother,
utakapoondoka
that's the time you're born again.
mahali pa Bwana,
The time you leave the depart from the will of God,
yale utapata usiseme ni mkono wa Bwana.
that what you meet out there, then says the word, the word of God.
Maana Naomi alikuwa anasema ni mkono wa Bwana umekuwa kinyume changu,
Because Naomi was saying the word of God was so hard upon her,
ili hali ni yeye aliondoka kwenye nyumba ya mkate.
that she had lacked the bread in the house of God.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen.
Tusomee Psalms 91 verse 1.
Psalms 91.
You read in Swahili, you have Swahili?
Psalms 91.
Verse 1.
Verse 91 verse 1 nasema hivi kwa Kiswahili.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Utakapojiondoa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe sana, utapata mambo yasiyo mazuri,
If you depart from the presence of God, you will encounter things that are not good out there.
yale ambayo yanapatwa na wale wanakaa katika nini?
The presence of God.
Those who dwells in the shelter of the Most High. Shelter ni kama nyumba, ni kama mahali unaingia unajificha, ni kama mahali tuko saa hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakapoondoka kwenye hiyo nyumba, utakapoondoka chini ya
When you leave the shelter of God and go out there, you will encounter the things that will make you cry in your life.
utakuwa uko wazi
You will be uncovered.
na hautaweza kusonga mbele.
And you will not be able to move ahead.
Hautaweza kusonga mbele,
You will never go ahead.
maana utakutana na pingamizi nyingi sana katika maisha.
Because you get so many, encounter many hindrances in the life.
Kaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu ni wa baraka sana kwetu, ni wa baraka kwa watoto wetu, ni wa baraka kwa waume na wake zetu.
Stay under the cover, the shelter of God. You get the cover for our children, our husband, and our family. Stay under the cover of God.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Naomi alikuwa anasema ni mkono wa Mungu.
Naomi was saying, if it wasn't the hand of God,
Ni mkono wa Mungu umekuwa mgumu kwangu sana.
that the hand of God was so hard on her life.
Bwana tusaidie sana
May God help us
ili tusiondoke, tuwe tuna blame Mungu, tuseme ya kwamba ni Mungu ametuonea. Sio Mungu amekuonea. Mungu ni kimbilio, Mungu ni nguvu zetu.
that we may not leave the ways of God, that we may not come and complain that God of God has been upon us, because God is a merciful God.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Read for me Genesis 15 verse 1.
Genesis, tusome kwa lugha ya Genesis 15 verse 1 kwa lugha ya Kiswahili nasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
May the name of the Lord be praised.
Utakapoondoka uweponi mwa Bwana,
When you shall leave the presence of God,
hautapata huo urithi wa Mungu.
you never get the protection of God.
Maana Mungu akamtokea Abrahamu kwenye ndoto,
As God revealed himself to Abraham,
akamwambia Abrahamu, usiogope.
and he told Abraham, don't fear.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa kuwa mimi ndio ngao yako.
As you remain in that cover, shelter,
Mungu akamwambia Abrahamu,
the Lord told Abraham,
usiogope,
don't be afraid,
kwa sababu mimi ni ngao yako
because I'm a shield,
na mimi ni thawabu yako kuu.
and I am exceeding great reward to you.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Mungu wetu ni ngao katika maisha yetu.
Our God is a shield in our lives.
Tunapoondoka kwenye ngao,
As we leave the shield,
basi mishale ya adui itapatana na sisi.
so the arrows of the enemy will attack us.
Tukae katika makao ya Mungu,
May we live in the shield of God,
nayo mishale ya adui haitatuona.
and the arrows of the devil will never attack us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
And the Bible says,
As the neno la Mungu linasema,
na Biblia inasema
Biblia inasema hivi,
ya kwamba wakati Naomi alisikia Mungu amewakujia wana wa Yuda kuwasaidia,
as Naomi heard that God had come to visit the Judah,
akainuka Bwana asifiwe sana.
She arose. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tukae katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. May we live in the house of God.
Hata kuje nini, kunyeshe nini,
Whatever may come, may come. Let us live in the house.
nao wale wako nje, wakati Mungu atatujiria,
And them who are out there, when the Lord is coming to visit us,
wataipokea ripoti
and they will hear the report,
na watatengeneza safari
and they will prepare a journey,
na kuja katika nyumba ya Bwana
and they come and walk in the house of God.
katika jina la Yesu wa Nazareti.
In the name of Jesus of Israel.
Na wakati Naomi alifika Bethlehem Juda,
And there was the time that Naomi reached at the place of bed,
nyumba ya mkate,
the house of bread,
nyumba ya sifa,
the house of praise.
Biblia inasema wanawake wakaulizana,
The Bible says those women asked each other,
je, huyu anaweza kuwa ni Naomi?
is this Naomi that we knew?
Unafikiri kwa nini walikuwa wanaulizana?
What do you think that they were asking each other?
Kwa sababu sura inakaa ni kama Naomi,
Because it looked like it was Naomi,
lakini vile anakaa inashangaza.
but how she looked was all surprising.
Kwa sababu nje kuna mateso mengi sana.
Because of the pain she had encountered.
Miaka 10 chini ya mateso.
The time of 10 years that had oppression.
Muda wa miaka 10 umepoteza mume wako, umepoteza vijana wako.
In 10 years she had lost her children, her sons and her husband.
Naomi alienda kama amejaa, sasa amefika kama ako tupu.
When Naomi was leaving, she was full and she came back empty.
Labda walikuwa wanaulizana,
And this is why they were wondering,
kama ni Naomi, ako wapi Elimeleki?
is this Naomi? And where is Elimelech?
Ako wapi Mahlon?
And where is Mahlon?
Ako wapi Kilion?
And where is Chilion?
Kweli anaweza kuwa ni Naomi.
Yes, that could be Naomi.
May the Lord help us.
Na Bwana wetu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na Bwana wetu atusaidie sana.
Remain in the house of God.
Katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Amen. Praise the name of the Lord.
Kwa sababu katika nyumba hii
Because in this house of God, there is restoration.
tunarembeshwa. Tunarembeshwa.
There is restoration.
Tunarembeshwa.
There is restoration. Here.
Nĩtũthakaragio. Gũthakario.
Amen. Tũthatharagio.
Gũthakario.
Tũrathakario nyũmba-inĩ ya Ngai.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana.
Tufanyeni hivi, Bwana asifiwe. Na kwani nani hataki kuwa mrembo?
No tangĩenda gũthakario nĩ Mwathani.
Kila mtu anataka kuwa mrembo, si ndio?
Sisi wote ithuĩ ithuothe tũrenda gũthakario nĩ Ngai.
Sisi ni mwili wa Kristo.
Ithuothe tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo.
Sisi ni biharusi wa Kristo Yesu.
We are the bride of Christ Jesus.
Sisi ni biharusi. Ni biharusi mgani huyo ambaye harebeshwi? Kunaye?
Nĩ mũhiki ũrĩkũ ũcio ũtarĩ wathakario?
Mmeshaiona mmoja anaenda harusi na nguo ya black, na nguo iko na mapatches.
Nĩ mũrĩ mwona mũhiki agĩthiĩ ũhiki na nguo njirũ?
Si kila mmoja huwa anafanya hivi, anataka kumwona biharusi, kwa sababu biharusi anarebeshwa.
Yes. Yes.
Basi nasi ni biharusi wa Kristo Yesu.
And we are the bride of Christ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Naomi akarejea.
And so Naomi was restored.
Akarejea wakati wa mavuno.
She was restored. She came back in the time of harvest.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hata ingawa ilikuwa wakati wa mavuno,
During the time of harvest,
alikuwa anasema msiniite Naomi,
and she was saying, don't call me Naomi again.
niiteni Mara, maana Mungu amefanya maisha yangu kuwa machungu.
Call me Mara. Because the Lord has made my life to be painful.
It is not the Lord,
It wasn't the Lord. Haikuwa Mungu.
it is her.
Ni yeye alijitendea yale.
Why do you move out?
Ni kwa nini unatoka katika uwepo wa Mungu?
Ukitoka
And when you leave,
utaonja ya Naomi.
you will taste as Naomi had.
Bwana atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Akasema msiniite Naomi,
She said that don't call me Naomi.
niiteni Mara.
Call me Mara.
Pengine hata wewe katika maisha yako
Even in your own life,
unasikia
you feel,
msiniite Naomi,
You feel that you cannot be called Naomi.
Usiniite hivyo, niite Mara.
Don't call me Mara. Don't call.
Nimepitia mengi.
I have encountered a lot.
Nimepitia mengi machungu.
I have encountered a lot of pain.
Ninasikia moyo wangu umejaa machungu mengi.
I feel my heart is full of pain.
Nasikia sifurahi tena.
I feel I have no joy again.
Sababu jina Naomi
Because the name Naomi,
means present.
the name Naomi
Means present.
ilimaanisha asiye aliyekuwa na uchungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Is there pain in your heart?
Is there any bitterness in your heart?
Je, kuna uchungu ndani ya moyo wako? Je, umepitia machungu unasikia ya kwamba ni kama Mungu amekuachilia?
Have you encountered a lot of pain and you feel God has left you?
Nimekuja kukuambia siku ya leo
I have come to tell you this day.
that you arise and move on.
Kwa hivyo uondoke na usimame.
Arise and move on.
Amuka na usimame na uendelee.
Because God of Bethlehem, Judah
Kwa sababu Mungu wa Yuda
has come to the aid of his people.
amekuja kusaidia watu wake.
The God of Bethlehem, Judah
Mungu wa Yuda
has come to the aid of his people.
amekuja kuwasaidia watu wake.
Arise and move on.
Amuka na utembee.
God of this church,
Neno linasema katika hii cha kanisa,
Mungu wa kanisa hili
Mungu wa kanisa hili
ameinuka kwa ajili yetu
has arose because of you, that he may fight our battles.
ili atupiganie katika mwaka huu.
In this year 2021,
Tunasema vita ni vya Bwana
we have said the battle belongs to God,
na tutatembea kwa ujasiri
and we shall walk with all the strength,
kwa sababu Mungu wetu amekuja.
because our God has come.
Mungu wetu mwaka huu ameshuka.
Because God has come this year.
Na kama hauamini hata sasa ako hapa.
And because as he was, he is here today.
Ambia jirani yako ako hapa
Tell your neighbor the Lord is here. The Lord is here with us.
kutupigania. What is that so too hard for God?
Ni nini hicho ulicho nacho cha Mungu?
Ni nini hicho kigumu sana kwa Mungu?
What is so hard for God?
There is nothing at all.
Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu.
He is able to do
Anaweza jambo lote Mungu.
even beyond what we ask for.
Kile unachomhitaji.
Bwana Yesu atusaidie sana
May the Lord help us
ya kwamba hatutakaa katika Moabu.
that we may not live at Moab.
Hatutaenda Moabu kutafuta msaada.
That we not go to Moab, that is the one to get our help. Because that Moab,
Lakini wa Moabu ni kusikia watasikia
because the word of the Moab will hear
kwamba Mungu wetu amekuja.
that God has visited us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of.
Nini hiyo imekaa kwako? Imekaa sana.
What is that so hard for you?
Umesikia imekaa sana.
What is that has encountered you for a long time?
Mungu ameshuka kwa ajili ya msaada wetu.
The Lord has come for our help.
Ameshuka kutudefend.
The Lord has come to help us.
Amwambie Abrahamu usiogope.
As he told Abraham, don't be afraid.
Nami nimekuja kukuambia usiogope.
And this day, siku ya leo, this day we have come to say that don't fear.
Kwa sababu Mungu wetu ni ngao yetu.
Because our God is our shield.
Kazi ya ngao ni kulinda.
The work of the shield is to protect.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Adui akija mbele, ngao inasimama kati yako na adui.
When the enemy attacks, the shield is there to protect us.
Mishale ikirushwa, ngao inasimama.
When the arrows flows towards us, the shield is there to protect.
Hivyo ndivyo Mungu anatufanyia mwaka huu
That is what the Lord is doing this year, 2021.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu,
So my brother and my sister, don't fear.
usiogope. Inuka na uondoke.
Don't fear to go out.
Uondoke hata usiku, uondoke hata mchana,
Whenever you walk out, anytime, day or night,
sababu tuko naye anayetupigania.
because the Lord will fight for us.
And he has never lost any battle.
He Mungu wetu hajaipoteza vita yoyote.
He has never lost any battle.
Mungu wetu hajaipoteza vita yoyote.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Naomi akasema, ni usiniite Naomi, niiteni Mara.
And the Naomi said, "Don't call me Naomi again, call me Mara."
Pengine wewe hata biashara yako umeipea majina.
Maybe you have your business, you have given it name.
Because this woman named herself.
Because this woman, kwa sababu huyu mwanamke
Alijipea jina inayofanana na ile shida ako nayo.
alijipea jina. She called her name that referred to her problems.
Pengine umepea biashara yako jina.
Maybe you have named your business a name according to how it is performing.
Unasema ati corona ilikuja biashara yako
You're saying Corona have destroyed your business.
unapea biashara yako,
You have given a name to your biashara.
una nickname biashara yako. Nimekuja kukueleza siku hii ya leo,
I've come to tell you this day.
ondoa hilo jina,
Remove that name.
tangazia biashara yako mema
Speak good things to your business.
katika jina la Yesu, kwa sababu jina linakuwa na nguvu.
In the name of Jesus. Declare the good name because it has power.
And the Bible says, as a man thinketh, so he is.
Na neno la Mungu linasema vile ulimi unanena hivyo ndivyo ilivyo.
Ndivyo inakuwa, kwa sababu kuna nguvu katika ulimi.
There is power in the tongue.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Naomi alipofika Bethlehem, Juda,
When Naomi got to Bethlehem, Judah,
alifika wakati wa mavuno.
she arrived there when it was harvest time.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kuna wakati mzuri mbele zetu.
There is a better good time before us.
Kuna wakati wa mavuno mbele zetu.
There is time of harvest in our times.
Usikuamililie mahali uliko.
Don't stick where you are.
Inuka na uondoke.
Arise and walk.
Maana Bwana atakupigania hadi uingie katika kuvuna.
Because God will fight for you. Because if you are going to the ministry,
Mungu atakuingiza katika mavuno
the Lord is engaging you to
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Bwana anatuingiza katika mavuno.
The Lord is getting us into the harvest time.
Hatuwezi kuishi tukipanda na kupanda.
We cannot live planting and being taken away.
Kuna wakati wa kuvuna.
It's the time to harvest.
Na Mungu wetu atatuingiza katika mavuno.
And the Lord is engaging us to this harvesting.
Tunavuna mambo mengi mazuri.
We are going to harvest better things.
Tutavuna mambo mazuri.
We are going to harvest.
Tutavuna mambo mazuri.
We are going to harvest.
Mnajua sasa mtu akiwa na hii mask haijulikani akismile, lakini na smile. Kwa sababu, praise the name of the Lord.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu ninajua kitu Mungu aliniambia. Na tutavuna mambo mazuri.
I thank God because I know what God has spoken.
Tutavuna, amini na mimi tutavuna mambo mazuri.
We are going to harvest better things this year.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu mwaka ukiisha hatutakuwa tukienda na miguu tena.
Maybe other.
Tunabebwa, hatuna gari, unapiga tu. Unapiga.
You
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
prophesy the things that God has promised.
Haleluya, wangapi wanataka kufanya hivi? Wanafanya hivi tu, wanaingia, wanaenda.
Yes, they declare.
Wangapi wanaelewa hiyo ni nini? Haya, mtaki.
Who is declaring that has a car and he cannot come out?
Hamtaki gari. Sio wewe unanunua, ni kuleta. It's harvesting.
The Lord is impacting this harvest.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Wale wamefanya hivi, Mungu awabariki na mpokee. Receive in the name of Jesus.
And you receive. Napokea in the name of Jesus.
Receive your car.
Pokeeni magari yenu.
Receive your lorry. In the name of Jesus.
Pokeeni magari zenu katika jina la Yesu.
Receive whatever kind of vehicle you desire.
Pokea kilicho unatamania katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. Because our God,
Kwa sababu Mungu wetu,
He is taking us to the place of harvesting.
because God is taking us to the time of harvest. Mungu wetu anatuendelea katika mavuno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninafurahia Mungu sana. Nafurahia Mungu sana.
I'm praised of God
Kwa sababu Mungu anatupenda.
because God loves us.
Hata wakati tumelala,
Even the time we are asleep,
hata wakati hatumtafuti tena,
even the time we are not seeking God again,
anatukumbuka, anatuvuruta.
He is calling us back.
Anatuvuruta.
He is calling us back.
Because the desire of our God
Kwa sababu matamanio ya Mungu
is that we may give him glory.
ni kwa hivyo tumupee sifa na heshima zote.
There is no glory in poverty.
Hakuna kupea Mungu heshima katika ufukara.
There's no glory.
Hakuna.
Na wale hawana nyumba zao, Mungu na awapee katika jina la Yesu wa Nazareti.
And those who have no home, may you receive your homes in Jesus.
Wale wanakondesha, na Mungu awapee zenu katika jina la Yesu wa Nazareti.
And them who are rich. Amen, amen.
Na msikie furaha ya kutogonga-gongewa mlango mwisho wa mwezi. May God bless you in the name of Jesus.
Amen. May you receive the blessing of God.
Receive your house.
Receive, mpokee manyumba zenu.
May you be tenants.
Nyinyi mliopongesha nyumba,
And may you be landlords, not tenants. May you be landlords.
mkuwe watu wa kupotisha kodi.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Wengine wetu tumelia juu ya watoto,
Some of us, we have cried because of our children.
na Mungu wetu atufurahishe na tuvune yale ambayo tumepanda. Tumelia sana, na tuvune katika jina la Yesu. Na tuvune, pokea mavuno yako katika jina la Yesu.
May we receive what God has thought for us in His time in Jesus' name.
Wakati Naomi alitoka Moabu,
The time Naomi left from Moab,
akakuta mtu mmoja wa familia yao.
she met one of her relatives.
Biblia inasema ya kwamba he was a man of standing.
The Bible says he's a man of substance.
Soma Ruth chapter 2. Ruth chapter 2.
Ruth chapter 2 verse 1. Kwa Kiswahili nasema hivi: basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi.
Bwana asifiwe sana. Alipotoka Moab aliingia akakuta wa familia yao ambaye alikuwa anaitwa Boazi. Alikuwa wa familia ya mume wake. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu mwenye mali. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Naomi alipofika hakuona njaa tena. Kisoma hiyo, ukiendelea na hiyo kitabu ya Ruth, utasikia vile iliendelea na hata ikaandikika Naomi huyu katika uzao wa Kristo Yesu mkombozi wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sister, my brother, don't lose heart.
Usipoteze moyo.
Don't lose heart.
Usipoteze moyo.
Hata ukiona kama Mungu amekaa sana, yeye anakujanga.
Don't think that God have overstayed his coming.
Ambia jirani yako, Mungu huwa anakuja hata akikaa sana.
Tell your neighbor that God has to come.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Mungu na kuconnect na watu ambao watakuwa msaada wako katika jina la Yesu wa Nazareti.
May God connect you the people of destiny.
May he connect you with men of standing in the name of Jesus.
People with of destiny. Amen.
May the Lord connect you, even your children, those who are graduated, may they be connected to the men of standing in the name of Jesus. May the